Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakili wake Raila Odinga leo hii ameweza kufichua ni nani ambaye atakuwa msimamizi wa marudio ya uchaguzi iwapo Wafula Chebukati atapatikana kuwa hana uwezo, yaani incapable. Wakili Paul Mwangi amebainisha kuwa ikiwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati atapatikana kuwa hana uwezo wa kuendesha uchaguzi wa marudio, basi makamu wake atachukua usimamizi. Akiwahutubia majaji wa mahakama ya juu, Paul alibainisha kuwa katiba chini ya kifungu cha 250, sheria hiyo inatoa nafasi ya makamu wenye viti wa tume za katiba. Nikiyarejelea maneno yake, wakili Paul Mwangi alisema hivi: "The Constitution and the drafters knew what they were doing when they provided for the position of the chairpersons of the commissions." Paul Mwangi alibainisha kuwa iwapo mwenyekiti atapatikana hana uwezo, makamu mwenyekiti atawajibika. Paul Mwangi vilevile alibainisha kuwa makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka walikuwa wakipewa matokeo ambayo hawakuyajua kuyasoma mbele ya taifa. Mnamo Alhamisi, Rais mteule William Ruto na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati walijitetea vikali katika mahakama ya juu dhidi ya madai ya mgombea urais wa Azimio Raila Odinga kwamba uchaguzi wa urais wa tarehe 9 Agosti uliibiwa. Katika kikao cha Alhamisi kortini, Dr. Ruto aliwakilishwa na mawakili Fred Ngatia, Katwa Kigen, Profesa Kithure Kindiki, Kioko Kilukumi miongoni mwa wengine. Bwana Chebukati naye aliwakilishwa na Profesa Githu Muigai, Kamau Karori, Abdi Kadir Mohamed, Eric Gumbo, Mahat Somane, Willy Mutumba na Peter Wanyama. Katika mawasilisho yao, mawakili wa Dr. Ruto walimtetea vikali dhidi ya madai yaliyotolewa na Bwana Odinga, wakisisitiza kuwa alishinda uchaguzi huo kihalali. Kwenye mada yake, Bwana Ngatia alisema ikizingatiwa kuwa zaidi ya Wakenya milioni 14 walishiriki uchaguzi huo, jukumu kuu la mahakama ni kuangalia ikiwa kuna ukweli wowote katika kesi zilizowasilishwa kupinga uchaguzi huo. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.